Unajisikia unachokiongea? Naanzaje mimi kuyakumbuka maneno yako? Wewe kama nani na una nafasi gani katika maisha yangu? Wewe Zakia utabaki kuwa Zakia tu, na wala huna lolote la kunishauri. Isitoshe huna hata bwana. Unaanzaje kunishauri mimi? Unaanzaje? Unajua mapenzi wewe? Unajua utamu wa mapenzi? Bibi tafadhali, hapa uko kwenye himaya yangu, nitakufanyia lolote. Nadhani umenisahau. Nitakumwaia maji nikujazie watu hapa. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Mimi hapa kwako ZUREHA sikuja kwa ugomvi wala sikuja hapa ili tugombane. Chonileta hapa ni kukushauri. Umekubali nimekushauri, umekataa nimekushauri. Ila hili nililolisema, ipo siku macho yako yataloa na mashavu haya yatatepeta kwa machozi.
Hey. Halo. Pole shoga yangu kwa hilo, wala hujanikomoa.
Wajifanyia mwenevu.
Ah! Nenda mwana kwenda wewe, muone sura ilivyomparama, miguu yenyewe kushoto.
Mariamu, mdogo wangu, maisha sasa hivi ni magumu, unachangamka. Maisha magumu sana.
Najua dada yangu, nilikuwa kwanza nafuma tena.
Atakusikia.
Shuka zile sasa hivi soko zimeshuka bei. 25 kwa 27.
Kweli? Zimeshuka. Pamoja na hivyo unafuma tu unaziweka ndani standby. Anaweza katokea mteja hapa kutaka hata shuka tano, shuka sita, unaziuza kwa pamoja.
Tukampa. Hapo shoga yangu nikupe oda. Nina huyo bwana. Nataka nimpange ninunulie mashuka haya.
Unaona sasa ulivyokuwa na tabia ngumu.
Hey!
Hey.
Halo!
Jioni.
Salama.
Mbona mnafumafuma hapo wenzangu?
Tunafuma tunapoteza muda.
Vipi?
Safi.
Kwema?
Wema.
Wapi saa hizi mtokea sasa shoga yangu?
Nimetoka huko shoga yako ZUREHA.
Hey, Dazakia. Ha, unatuchosha. Tena unatuchosha. Hey, hatari kweli we kiboko. Kufanya nini?
Nilikuwa na kwa ZUREHA kumshauri yale mambo. Mambo yake hayo anayoyafanya. Tuliongea kule kisimani.
Naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize hasa. Kwa hiyo maana wewe umekosa kazi ya kufanya, si ndio hivyo? Kazi ya kufanya hapa kijijini umekosa. Na maana hauna hata sehemu ukatafuta kishamba shamba ukakaa unalima lima. Eh? Ni asubuhi ZUREHA, mchana ZUREHA, jioni ZUREHA. Kwa hiyo ina maana siku ile kisimani kule hukutosheka, umeona bora umfuate paka kwake. Ehe, ulipofika kwake kawaje?
Mwenzangu, mzigo wangu wote kanirudisha nao mwenyewe.
He, hata hivyo ZUREHA hakujua. Yaani hakujua, laiti kama ndo ingekuwa mimi kusika. Mimi huyu cha moto ungekiona. Yaani usingetoka salama. Usingetoka salama, ungetoka unavuja damu. Maana umbea umekuzidi. Umbea umekuzidi, uangalia hata umri wako ulionao. Umekalia uongo, unafuatilia tu watoto wadogo wadogo, unafuatilia tu watoto wadogo wadogo. Una haya wewe? Eh? Kwani hutulii kwako ukafanya mambo yako? Mambo ya ZUREHA wewe yanakuhusu nini? Cha moto leo ungekiona.
Mbona una stara hata kidogo?
Cha moto ungekiona, mbea mkubwa wewe, una haya. La. Hey.
Halo, na bado.
Mke wangu ZUREHA,
Abe.
haya maisha yanahitaji sana uvumilivu, na kama hutojenga uvumilivu, safari yetu inaweza ikawa ngumu sana, kwa sababu kuna wakati mtu huenda akafanya jambo akitegemea kwamba amejificha chini ya mwavuli ambao watu hawamuoni, lakini kumbe watu wanamuona kila kitu ambacho anakifanya. Watu wengi wamekuwa na akili hiyo ya kuona kwamba yale machafu wanayofanya kwamba ni siri yao tu, lakini kumbe sio. Kuna watu wanayaona na kuyatambua, lakini huamua kuyaacha tu. Haya maisha yanahitaji sana uvumilivu, yanahitaji upendo wa hali ya juu ili uweze kutatua yale yanayokukabili. Ukifikiria kitu kwa undani zaidi, unaweza ukapata majibu yaliyokuwa sahihi. Hivi kama wazazi wetu wasingekuwa na uvumilivu katika ndoa zao, unafikiri wangefika kuzeeka wakiwa pamoja? Jibu sio kweli. Ni dhahiri kwamba walikuwa wavumilivu, waliweza kuvumilia, ndio maana walifikia wakiwa katika uzee wakiwa pamoja. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda mke wangu, na kama usitopenda mimi na wewe tuachane. Lakini huwa kuna mambo yakifanyika ni sababu tosha ya kumaliza mahusiano baina ya mtu na mtu, na mimi sipendi tufikie huko. Natamani sana mke wangu utumie akili yako kuona mbali na si kuangalia hapa. Kuna mtu mmoja nilimsikia akizungumza methali moja hivi, akayasema maneno kama haya yafuatayo. Akasema kuna kukua kiakili na kukua kimwili. Akaendelea kufafanua kwa kusema kukua kimwili ni ile hali ya kuongezeka kwa idadi ya namba za miaka, lakini kukua kiakili ni ile hali ya mtu kupitia nyingi changamoto na akaweza kuzitatua. Huyu mtu aliendelea kusema haya maneno, akasema tena, mtoto wa mzee Bidui alipoolewa na Bidui, watu wengi sana walimchukia na kumuona ni adui, lakini mama mbwa kumla mbwa, wakasema kwamba huo ni utamaduni wao. Niliyatafakari sana haya maneno na niliona kwa kina sana yalikuwa na maana. Usitengeneze chuki wakati hutajua namna ya kuimaliza chuki hiyo.
Ni kweli mume wangu, mimi nimekusikia, lakini sijaelewa kabisa maneno yako yote uliongea. Una maana gani na kwa nini umeongea maneno kama hayo?
Wahenga walisema sikio la kufa huwa halisikii dawa, na kama hutanielewa kwa haya ninayozungumza, hutakuja kunielewa daima katika maisha yako. Moyo wangu ni wa subira, lakini umejawa na chuki ndani yake pia. Ni kwa sababu huwa sipendi mambo ya kipuuzi. Hivi utajisikiaje siku ukigundua kwamba mimi nina mwanamke mwingine? Basi kuna usemi unaosema usiopenda kufanyiwa nawe usimfanyie mwenzako. Mimi nipo ndani.
Mvuvi.
Bwana ukitafutana naye wewe ni maneno maneno.
Hatari sana.
Nakuona mvuvi. Kusoma hujui na maana picha huoni mvuvi.
Danya. Sasa unamaanisha nini kusema hayo maneno?
Huwezi kunijua babu jinga, inama mali yako inaliwa.
Na ndio maana mara nyingi huwa anagombana sana na wanavijiji. Sijui shida ni nini? Unamaanisha nini bwana?
Mambo ya kuvuavua tu. Ambacho kusoma hujui bana, picha haionekani.
Unajua nikwambie kitu. Mara zote hapa kijijini watu wamekuwa wakikuona wewe ni mtu mjinga kwa sababu ya vituko vyako vya kipuuzi ambavyo umeendelea kuvifanya mara kwa mara. Hivi unaweza kutuambia maana ya maneno ambayo umeniambia hapa sasa hivi?
Yanamaanisha kilichofunikwa huwezi kukiona, kikifunuliwa utakikuta, utajua kwamba hicho kilichofunuliwa ni.
Unajua kama anatupotezea muda huyu.
Hakuna anayependa kushiba kwa harufu, yani harufu tu umeshiba.
Alafu mimi nimechoka bana.
Sikiliza mganga. Haya ni maisha. Hivi unafikiria jinsi ambavyo huwa unanikejeli na kunitania mimi ndivyo ambavyo utaendelea kuwafanyia watu wote? Wewe ni mjinga na siku zote utabaki kuwa mjinga. Twende zetu.
Alafu wewe utakuja kuwafia watu mikono wewe.
Wali unaliwa baba, unaliwa wali unaliwa.
Aha.
Bibi sasa. Hamna bwana, mimi sina usemi. Ila basi kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua uhai wa jana mchana wakati tuko na mume wangu tunakula, kuna maneno ambayo aliyazungumza, yaani nadhihirisha kabisa kama aishajua uhusiano wetu.
Wewe asikwambie mtu. Mimi siamini hiyo. Bi maana kama maneno yake yeye ingekuwa ni masafu ya dini ya Kiislamu hapo sawa. Bi maana hafutiki. Lakini hayo maneno ya mume wako yani kama Bible tu. Kuna la kale, jipya, la sasa hivi. Hata ni story.
Sawa, wewe sema iko story, lakini mimi ndo ninayemjua mume wangu na ndo ninaishi naye. Yaani kwa maneno yale aliyoongea, karibia asilimia zote anajua.
Wewe unamjua mume wako na mimi nakujua wewe mpenzi wangu, hapo tatizo nini sasa?
Unaona sasa umeanza masiara yako. Haya bwana.
Eh?
Ushaanza tabia yako.
Mwamba huyo hapo. Mwamba umearusha chocho. Ah, wallahi. Uchelewa kufa utayaona mengi haya. Wallahi. Wasema utobulende na maboko tataine bule ebo. Basi huyu ni mwanaume wa shoka ana kabati. Zigo kama ni ina nuksi gani ya rabi? Mdomo koma bwana.
Yaani Wabembe wana shida sana Wabembe.
Hivi unajua huyu anatufuatilia sana.